Fika hapa kwenye ukaguzi wa hospitali yetu ya Jadida. Leo itakuwa mara yangu ya pili kuja hapa. Wakati tunaanza, Katibu Mkuu, nakumbuka tulikuja hapa. Lakini leo alhamdulillah nimekuja nimekuta jengo limekamilika kwa asilimia kubwa kabisa. Na sasa kinachofanyika ni utaratibu wa uwekaji wa vifaa kwenye eneo letu hili. Naamini hatua hizi zikikamilika, basi wanajadida na vitongoji vyake watafaidika sana katika kulitumia jengo hili kupata huduma za afya mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Nimefanya ukaguzi, nimeona na baadhi ya vifaa vimeshaanza kuwekwa vingi. Kwenye eneo hili nitoe maagizo matatu. Katibu Mkuu, agizo la kwanza, vifaa vyote vinavyofungwa hapa vithibitishwe viwango vyake. Nisingependa kuona kifaa kimefungwa hapa baada ya miezi 6 hicho kifaa hakifai tena. Kwa hiyo hata kama mzigo umeshafika hapa, kama kifaa hakina kiwango, na wanaojua kiwango, kwa sababu tunapotaka kifaa tunaweka specification zetu. Kama hakina kiwango, hata kama mzigo umeshafika hapa, urejesheni uliko toka. Na huyo aliopaswa kuleta ataleta chengine kwa gharama yake na kwa mujibu wa specification tulizokubaliana. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, vifaa hivi ambavyo vinafungwa hapa naamini ni vya kisasa sana, vitahitaji madaktari. Kuwa na jengo zuri sio hoja. Unaweza ukawa na jengo zuri hapa, watu hawahitaji jengo, wanahitaji huduma. Lazima tuhakikishe hapa wanapatikana madaktari wenye sifa na wenye uwezo wa kufanya kazi kwa kadiri inavyowezekana kwa mujibu wa hadhi ya kituo hichi. Kulifungua jengo hili bila ya madaktari wanaostahiki itakuwa haijatusaidia wala hatujawasaidia wananchi tunaowakusudia kuwapa huduma. Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwenye haya, tusimamie vifaa, tusimamie miundombinu, lakini tusimamie na huduma.